Good afternoon, dear Kenyans.
Rais wa Kenya William Ruto amevunja baraza lake la mawaziri ikiwa ni wiki 3 zimepita tangu kufanyika kwa maandamano ya vijana wa kizazi cha sasa maarufu kama Generation Z.
Over the past 2 years,
Rais Ruto ametoa tangazo hilo leo tarehe 11 Julai 2024 wakati akihutubia taifa hilo. Rais Ruto alisema, chini ya mamlaka niliyopewa na katiba, nimewafuta kazi mawaziri wote. Rais Ruto pamoja na naibu rais Rigathi Gachagua waliunda baraza hilo la mawaziri mwaka 2022. Hii ilikuwa ni baada ya kuchaguliwa Agasti 2022 kama rais na naibu rais. Kwenye hotuba yake fupi katika ikulu ya rais Nairobi, Ruto amesema mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa masuala ya nchi za kigeni Musalia Mudavadi pamoja na makatibu hawatoguswa na mabadiliko hayo. Ruto amesema utendakazi na huduma za serikali zitaendelea kama kawaida. Kama unakumbuka mtazamaji, Ruto aliwahi kunukuliwa akisema kuwa baadhi ya viongozi wake hawajui wajibu wao, lakini pia aliwahi kusema yeye ndiye analazimika kuwashauri jinsi ya kuhudumu kwenye nyadhifa zao. Uamuzi wa rais kuvunja baraza la mawaziri umechochewa na maandamano ya vijana hao maarufu kama Gen Z au Gen Z. Hata hivyo, Rais Ruto hajatangaza siku ambayo atazindua baraza lingine, huku akiahidi kwamba atashirikiana na Wakenya pamoja na wadau kupata mwelekeo mpya.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.